Hello besties, welcome back again to Cyntah's Corner. Of course, if you're new here or if it's the first time to come across this video, make sure you give this video a thumbs up, like, leave a comment in the comment section below. If you haven't turned on the notification bell, please make sure you do so, so that anytime I get to upload any video, YouTube will just notify you and you will get to watch my videos as my viewer number one. If you are a returning subscriber, thank you so, so much for the love and support. And if you're a new subscriber, of course, welcome and feel at home. This is home of positivity and good vibes. Yes, let's get straight to the video of today. So guys, wacha kidogo tuongelelee mambo ya pale Migori. Mnajua that Migori ndo kulikuwanga na hiyo wedding ya Prince Indah, and the wedding was beautiful. So and kitu kama ni mzuri acha ikuwe isemekane ni mzuri. Achana na hao wenye walikuwa wanasema that oh, watu walikuwa wamevaa kama kwa matanga. Hizo ni zao. Nitawaambia vile Obinna alisema. Obinna alisema just wait for your wedding, uvae vile unajifeel kuvaa, wachana na wengine. So acha kidogo tuongelele ile love Obinna alipokea kule sehemu za Migori, vile tu ali alight, vile tu alitoka kwa ile chopper. Unajua guys, kitu ilinishangaza ni kwa hiyo chopper kulikuwa na watu wengi sana walikuwa on board. Kulikuwa na celebs, ni celebs ama ni musician ama ni artist. Kulikuwa na watu wanajulikana, of course. Ni watu wanajulikana. But kitu ilinishangaza ni nilingoja hata tu watu tu wako huko walikuwa na shout Obinna, waanze kushout jina ya mtu mwingine. Niliwatch hiyo video mpaka nione kama nitasikia sauti jina tu ya mtu mmoja pale, but sikuweza kusikia. Kila hapo sauti yote ilikuwa inasema tu Obinna, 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 Obinna. Guys, guys, that's why niliwaambia kwa my previous video, mi sijawahi ona celeb kama Obinna. By the way, nikisikia celeb nilikuwa naona ni watu unafaa kuwaheshimu, unafaa kuwa na boundaries, haufai kuwakaribia, but for Obinna alisha make everything possible. Yani Obinna tu ako free na kila mtu. Yani usiende tu kwa event uone Obinna umuogope. Obinna ako very free. Very, very free. Obinna utamwomba picha akunyime. Obinna ukimwonyesha that uko na ile tu, uko na bidii na maybe you have something, ata make sure amekusupport. And I think that's why pia God na yeye anaendelea kumuinua. Imagine watu wanaenda kwa harusi badala wa concentrate na harusi, wakishaona Obinna akishuka kwa chopper washabadilika, wameanza kushout jina yake. First of all, hiyo ya art ya Obinna ya kutaka kusaidia watu ndio inafanya watu wampende zaidi sana, wakuwe na ile upendo. Unajua ukiwa pale na unaona mtu mwingine anataka kusaidia watu wengine, una feeling tu vizuri, na pia ana motivating watu wengi sana. Obinna ni mtu atakupea advice, Obinna ni mtu atakwambia ukweli kabisa, hata kuficha ati akwambie this and this, this and this, atakwambia ukweli, atakwambia ukipita hapa utapotea, so ni either way uchague sasa kwenye utaelekea. Na hiyo ni kitu inafanya mafans wampende sana sana sana. That's why ulikuwa unasikia huko Migori, oh, Obinna, Obinna, na watu wote tu, the whole crowd ikamfuata tu ikishout Obinna, ikishout Obinna, ikishout Obinna. Yo. Na mimi napendanga kupea Obinna flowers, guys. Obinna, just receive your flowers. Kuna hii video nime upload kwa my previous videos. Kuna hii video ambayo this guy alipatana na Obinna, and then the guy was ni fan wa Obinna. Alikuwa like, Obinna, kutoka nikusalimia ile salamu ya kwanza, yo mambo imebadilika. Sasa nataka pia unisalimie tena. Na guys, niliwaambia there is something special, there is something we don't know about this guy. Obinna kuna grace fulani tu. Akiwa na demo Facebook au watu, yo yo. Yaani siku hizi ni kama tu kila mtu akipata na Obinna maisha yake tu ina change completely. Hautapatana na Obinna, but If we ni mtu wa bidii, maybe you have something, ukipatana na Obinna ata make sure amekusupport. So, yeah. And that's why anapendwa. So, kama celebs wangekuwa kama Obinna, wallahi tungekuwa far sana, tungekuwa mbali sana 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 sana. But unaambianga ukifanya wema pia utatendewa wema. Obinna hawezi kuwa akisaidia watu wote and then hakuna kitu analipwa. Mungu wako, Mungu anaona chenye anafanya na Mungu ndiye anamfanya azidi kuonekana na watu, kupendwa na watu, kumuinua and all that. Yeah. Hata akipatana na maugumu gani katika maisha, zile vitu anapatana nazo ana make sure amezishinda vita zote and all that. Alishaimba hiyo wimbo na inafanya kazi. So tell me what you think down there in the comment section and let's meet on our next video, guys.